Sasa hivi tuko katika kampeni ya kuzuia upotevu wa maji. Tunavyozungumzia upotevu wa maji, manake ni yale maji ambayo yanazalishwa na mamlaka za maji halafu yanapotea bila kujulikana wala bila kulipiwa. Maji yanapotea kwa njia mbalimbali. Kuna maji ambayo yanapotea kwa njia ya mivujo kwa sababu miundombinu inakuwa imeharibiwa au imechakaa, lakini vile vile kuna maji ambayo yanapotea kwa njia ya wizi. Maji watu wanakuwa wameshajiunganishia maji alafu wanayatumia bila kuyalipia. Sasa ni kwa sababu hiyo basi tumeamua kutoa elimu kwa jamii. Tumeamua kutoa elimu kwa jamii ili waweze kushiriki katika kuzuia upotevu wa maji, kwa sababu ule upotevu wa maji ndio unasababisha hata bei za maji zinakuwa kubwa na unasababisha mara nyingine kunakuwa na migao. Kwa hiyo sasa tumeamua kuja na platform na njia ambayo inaweza ikashirikisha jamii nzima. Kwa hiyo tumeamua kutumia njia ya michezo. Sasa michezo tumeamua kutumia mchezo wa soka. Of course tutakuwa na michezo vile vile ya wanawake, michezo ya netball, lakini haswa haswa soka. Soka imekuwa organized na ATAWAS, Association of Tanzania Water Supply, wakishirikiana na Wizara ya Maji. Kwa hiyo ni michezo ambayo imezinduliwa na Waziri wa Maji, ambayo sasa itachezwa nchi nzima katika kanda zote, lakini vile vile inasimamiwa na TFF. TFF ndo anaratibu swala zima. Sasa kwa leo tuko hapa Tanga, tuko kanda ya kaskazini. Kuna kanda nyingi, tutakuwa na kanda 10 ambazo zitacheza huu mchezo. Tulishacheza mchezo kama huu kule kanda ya Ziwa ambapo Geita aliibuka mshindi, na sasa hivi tuko hapa Tanga kwa kanda ya kaskazini ambapo kuna timu tatu ambazo zinacheza Tanga, Moshi pamoja na Arusha. Kwa hiyo timu za mamlaka za maji za Tanga, za Moshi na Arusha ndo zinacheza siku ya leo, na mshindi ambaye atapatikana hapa ndiye atakayekwenda kucheza fainali zitakazochezwa Dodoma. Kutakuwa na timu, kila kanda itatoa mshindi mmoja. Kwa mshindi wa hapa ataenda kucheza fainali ambazo zitachezwa mwezi wa 11 kwenye kongamano la maji ambalo litafanyika. Of course kongamano la maji litafanyika Dar es Salaam, lakini michezo ya fainali katika wiki ya kongamano la maji itafanyika Dodoma.
Hapa tunashiriki kwenye mechi ya mpira wa miguu ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha Maji Cup. Tuna ligi ya mpira na netball kwa mamlaka tatu za maji, Tanga, Arusha na Moshi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Maji Cup kama maandalizi ya maadhimisho ya mkutano mkuu wa mamlaka za maji nchini unaitwa Annual Water Conference unafanyika mwezi Novemba. Kwa hiyo tunaanza na mashindano haya ya michezo na kuna ujumbe unapelekwa kwa jamii kutokana na haya mashindano, na ujumbe wa mwaka huu ni juu ya kudhibiti maji yanayopotea, kwa sababu kuna thamani kwenye yale maji yanayopotea. Kwa hiyo tunataka kushirikiana na jamii kwenye kuokoa hiyo thamani.
Majina naitwa Kuluani Luambo, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo Tanga UWASA. Ya mashindano haya ya Maji Cup yameandaliwa na ATAWAS na sisi tumepewa nafasi ya kuwa mwenyeji kwa maana ya kuratibu maandalizi kwa kanda hii ya kaskazini. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tutakuwa na timu yetu hapa, lakini pia ni wenyeji na waandalizi wa mashindano haya hapa, na sisi tumejiandaa kama hivi kwa maana kwamba timu zimeweza kushiriki na hii ndio mechi ya kwanza kwa leo. Tutakuwa na timu yetu baadaye jioni majira ya saa 10:30, timu yetu ya Tanga UWASA na yenyewe itashiriki kwa mchezo wa kwanza kwa upande wetu, lakini kwa maandalizi kitimu nafikiri tumejiandaa.
Kwa jina naitwa Kasim Mwaimu, ni captain wa Tanga UWASA. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuanza mchezo salama na kumalizika salama bila kupata injury yoyote.
Cha pili, napenda kumshukuru kocha wetu, tumefuata maelekezo yote. Na cha tatu, napenda kuwashukuru wakazi wote wa Tanga. Sisi ni watu wa kutoa huduma ya maji na tumewaletea burudani leo. Nashukuru Mungu tumepata ushindi salama wa goli 2-2.
Mchezo huu kama captain, wewe umekujengaje hasa katika upande wa siku ya leo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. Tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tunashukuru tumeweza kushinda game ya leo 2-1.
Kwa majina naitwa Martin Michael, ni mwalimu wa timu ya Tanga UWASA, ambapo leo tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Tumewafunga wenzetu wa mamlaka ya maji Moshi. Nakiamini kikosi changu nimekiandaa vizuri, naamini kabisa kwamba kesho wenyewe kwanza wanatuhofia. Sisi tuko fiziki, tuko vizuri kama timu yetu ambavyo umeiona, tumeiandaa vizuri na nimefurahi kwamba wachezaji wamefuata maelekezo yangu, na tuangalie yale mapungufu madogo madogo ambayo yamejitokeza kwenye mchezo huu, tutarekebisha. Kesho tutaweza tutaibuka na ushindi. Tuna uhakika kesho tutaibuka na ushindi.
Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.